Ni siku ingine na ni siku ambayo ninaamini kwamba kwetu itakuwa ni ya baraka. Mtazamaji wangu, hakika huwa ninakukumbusha kwamba usiku unaweza kuwa na mengi, usiku unaweza kuwa na changamoto zake, lakini asubuhi yake furaha ikaweza na kubisha mlango wako, furaha ikaweza na kubisha maisha yako. Hivyo basi tunafaa kuendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu tukijua kwamba kwa yote, wakati wa furaha, wakati wa kilio, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Na hakika yote ambayo unaweza kuwa unayapitia, Mwenyezi Mungu anayaona, anayaelewa na kusudi lake ni njema juu ya maisha yako. Usije ukafikia wakati ukaona kwamba ni kama Mungu amenisahau, ni kama Mungu yani hanipendi kamwe, lakini yuwakupenda. Hayo yote unayapitia ili nguvu zake zikaweza na kuonekana, yani kupitia mateso hayo unayaona, kupitia hizo changamoto ambazo umeweza na kupatana nazo. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuzidi na kunyunyuziwa hizo baraka na mtumishi wake wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Jacinta Sana kutoka kanisa la ABC Misuuni, Mitaboni Pastorate, Machakos Sub and Quarter. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo ninakusalimia asubuhi hii ya leo. Ujambo. Na kukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka asubuhi hii ya leo. Natumai Mungu anazidi kutubariki kwa pamoja. Neno la Mungu siku ya leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo, kifungu ni hicho cha 16, mstari ni huyo wa 24 tufike mstari wa 28. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 tufike huo mstari wa 28. Neno la Mungu linasema hivi: Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako takatifu ambayo umeiandaa ni kwa ajili yetu asubuhi hii ya leo. Tunapoenda kulisikia, tunaomba ukanene nasi, kwa maana Bwana sisi waja wako tunasikia. Nitumie kama chombo chako ili Bwana niweze kufikia watu wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Yesu Kristo haya maneno alikuwa anayaongea na wanafunzi wake na watu ambao walikuwa wanamfuata. Na asubuhi hii ya leo nataka kuongea nawe msikilizaji kuhusu kujikana kwa ajili ya Kristo. Najua umeokolewa, ulimkubali Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako. Tangu ulipookolewa hadi hapo umefika, unaweza kuonyesha watu yale mambo ambayo Mungu amekutendea. Ni kweli umeokoka na unaitanishwa na Kristo. Tangu ulipookolewa hadi hapo umefika, kuna mabadiliko katika maisha yako. Ama tu unasema mimi nimeokoka, Kristo ni Mwokozi katika maisha yangu, lakini yale mambo ambayo unafanya hayamfurahishi Kristo. Mtu ambaye amejikana kwa ajili ya Kristo, Yesu amewaambia wanafunzi wake anafaa kujitweka msalaba wake yeye mwenyewe. Ubebe msalaba wako na mfuate Kristo. Uache yale mambo ambayo yanakufurahisha. Uache yale mambo ambayo yanafurahisha nafsi yako. Uache yale mambo ambayo unafurahisha marafiki wako. Na ufanye yale mambo ambayo yanamfurahisha Kristo akiwa huko juu mbinguni. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna watu ambao tunasema tumeokoka, lakini tabia zetu, mienendo yetu, kunena kwetu, yale mambo ambayo tunafanya, tunafanya tu kumwaibisha Kristo. Watu wanakuangalia hivi, wanauliza kweli huyu ameokoka? Unasimama kwenye jukwaa, unatoa ushuhuda, unasema Bwana Yesu asifiwe, amenitendea, amenitendea. Lakini ukitoka kwenye jukwaa hivi unabadilika. Ukitoka kwenye kanisa maisha yanabadilika. Ukitoka kwenye kanisa mienendo yako inabadilika. Hata kunena kwako unabadilika. Tabia zako zinabadilika. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu akitaka kumfuata abebe msalaba wake mwenyewe. Na asubuhi ya leo nataka msikilizaji mpendwa uweze kujikana ni kwa ajili ya Kristo. Mtu ambaye amejikana kwa ajili ya Kristo anafaa kuonekana tofauti na watu ambao hawajaokoka. Tabia zako, mwenendo wako uonekane uko tofauti na wale watu ambao hawajaokoka, ili ukaweze kuwafuta kutoka gizani uwalete kwenye nuru. Mtu huyu ambaye amejikana ni kwa ajili ya Kristo anafaa kuwa namna gani? Unafaa kumpenda Mungu wako na moyo wako na roho yako na nafsi yako. Yaani mpende Kristo na moyo wako, mpende Kristo na nafsi yako. Unamwona yule mtu tajiri alipoenda kwa Kristo akamuuliza, mtu akitaka kuona ufalme wa mbinguni anataka kuwa namna gani? Aliambiwa mpende Kristo na moyo wako na roho yako na nafsi yako. Kwa hivyo huyu mtu ambaye amejikana kwa ajili ya Kristo na amebeba msalaba kumfuata Kristo, huyu mtu ambaye anasema nimeokoka, nimemkubali Kristo, ni mwokozi wa maisha yangu, unatoa ushuhuda mbele ya watu, unafaa kuwa unampenda Kristo na moyo wako wote, unampenda Kristo na nafsi yako, unampenda Kristo na akili yako. Jambo la pili, huyu mtu ambaye amejikana ni kwa ajili ya Kristo anafaa kuwa na mawazo ya kumfanyia Mungu kazi ili Mungu aweze kutuliza yale mawimbi yanakuja kwake. Ukijitoa kwa ajili ya Kristo, ukijitoa kumfanyia Mungu kazi, ukijipeana kwake ili uweze kufanya kazi yake, ataweza kutuliza yale mawimbi ambayo yatakuja katika maisha yako. Ataweza kuyatuliza yale mateso yote, yatakoma, atayasimamisha. Ataweza kuwa kila wakati anakusimamia, anasimama na wewe, kwa sababu anakuangalia hivi, anaona umebadilika kitabia, umebadilika mwenendo, maneno yako umebadilika, tabia yako, umeamua tu kumfuata Kristo, umeamua tu kujikana kwa ajili ya Kristo, umebeba msalaba kwa ajili ya Kristo. Naye Bwana ataweza kuyatuliza mawimbi katika familia yako. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana ataweza kuyasimamisha yale mateso yasikusumbue. Bwana ataweza kusimama na wewe kila wakati. Mtu huyu ambaye amejikana ni kwa ajili ya Kristo anafaa kulishika neno la Mungu na kuliweka ndani ya moyo wake. Lishike neno la Mungu, liweke ndani ya moyo wako. Kama vile mtumishi wa Mungu Joshua alivyosema, neno hili lisitoke katika kinywa chako, lishike na ufanye kama vile Mungu amekuagiza.
Ikiwa umebeba msalaba na umeamua kumfuata Kristo, mpende Mungu, mfanyie Mungu kazi, atulize mateso na neno lake likae ndani ya moyo wako, na hakika utaweza kuona Mungu akifanya makuu katika maisha yako, katika familia yako na katika yale mambo yote yako, utaweza kumuona Mungu akikufanyia makuu. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe humu duniani na huko juu kwako mbinguni. Tunalitukuza jina lako, tunakupa enzi na sifa kwa sababu wewe ni Mungu wetu na ni Baba yetu. Tunaomba Bwana neno lako ambayo tumeweza kulisikia, Roho wako Mtakatifu akazidi kutufunulia kwa kina na upana, akalifuatilie ili tukaweze kufanya yaliyo ni mapenzi yako katika maisha yetu. Tunaomba Bwana neema yako ikaweze kututosha kwa njia zako za ajabu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amina.
Kujikana kwa ajili ya Kristo. Hapa tunaona kwamba yani kama wewe ni Mkristo hakika na umejikana ni kwa sababu ya Kristo mwenyewe. Tumeweza na kuona kwamba ni wito wa Yesu kwa kila Mkristo kuishi maisha ya kujitoa, kujitolea kabisa. Kujikana na uaminifu kwa Kristo ni ukumbusho kwamba ama kuwa wokovu ni wa thamani sana. Hivyo basi, kwa sababu ni wa thamani, lazima tujikane na tujitolee kwa kazi ya Mwenyezi Mungu na kumfuata Yesu Kristo, hata mambo yawe namna gani, hata upatane na yapi, kwa sababu wokovu ni kitu cha thamani sana. Lazima tukikinge, lazima tujitolee, lazima tujikane. Na tunapaswa kuwa tayari kulipa gharama ya kumfuata Kristo. Hakika gharama ni kupitia yale yote ambayo tunapatana nayo tukiwa katika uso wa dunia. Wakati ambapo tunamfanyia Kristo kazi, wakati ambapo tunamfanyia Mungu kazi, gharama tunailipia kwa yale yote ambayo tunapatana nayo na tunavumilia. Yaani tunaona tu ni mapito na tunazidi kumfanyia Mungu kazi bila kuchoka, bila kuangalia nyuma ama bila kurudi nyuma, kumtazamia tu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo gharama kulipia wokovu, kuyaona tu na kuyapita na kusema kwamba hata kuwe namna gani, mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu na inafaa kabisa kuendelea na kusimama imara, hata dunia inigeukie, hata mambo yawe namna gani, lazima nimtumikie Mwenyezi Mungu. Na hapa pia tunaona kwamba kwa sababu ya thawabu ya milele ni kuu mno kuliko chochote duniani ama katika hii dunia. Yaani hapo, kwa sababu thawabu ya milele ipo na ni kuu mno thawabu. Tunaangalia na tunasema kwamba tunazidi na kumtumikia Mwenyezi Mungu, maana tunajua kwamba kuna thawabu na ni kuu mno kuliko chochote katika uso wa dunia. Hivyo basi kunahitaji kujituma, kujikana, tuzidi na kujipeana kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu, hata mambo yakiwa namna gani, maana kuna thawabu ambayo unaitafuta, ambayo unaifanyia kazi. Pasa tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mwenyezi Mungu aendelee na kukutumia zaidi na kukuinua zaidi. Mtazamaji wangu, mahali popote pale utashinda ukiwa, Mungu na atembee pamoja nawe, nawe pamoja nawe katika shughuli zako zote. Shalom.